Kila mtu ni kiongozi, kiongozi wa familia, kiongozi wa taasisi, kiongozi wa dini, kiongozi wa biashara fulani, kiongozi labda wa kampuni fulani, lakini pia inawezekana ukawa ni kiongozi labda wa nchi, wa siasa au kiongozi wa utamaduni. Na mimi naitwa Paul Magola, mtoto wa Sinia Magola wa kwanza kiume. Leo tunakwenda kuangazia ukuaji wa pato la mtu binafsi, ukuaji wa pato la kampuni ya mtu, ukuaji wa pato la taasisi, ukuaji wa pato la nchi. Okay, ukuaji wa pato la nchi. Na katika hapa unakwenda kujifunza kwanza njia, nini maana ya ukuaji wa pato, kipato cha mtu binafsi, lakini pia kipato cha kampuni na kipato cha na kinapatikana vipi kipato cha nchi, lakini pia nini hasara au nini kinachoweza kusababisha kukosa kipato, kukosa uzalishaji, kukosa ajira, kuyumba kwa uchumi pia ikiwa ni pamoja na kuyumba kwa uchumi. Ngoja tuone nikukumbushe kidogo. Katika hii video tutakwenda kuangazia, tutaanza kwanza na kimataifa. Of course tutaangazia nchi zinazofanya vizuri duniani, lakini pia tutakwenda kuangazia nchi zinazofanya vizuri Afrika Mashariki. Afrika Mashariki nimeweka kama nchi sita ambazo zinafanya vizuri Afrika Mashariki. Sijui wewe uko kwenye nchi gani, I don't know, maybe you're in South Africa, Congo, wherever, Rwanda, of course Rwanda, Uganda ama huko Tanzania hapa, lakini huko sehemu yote. Leo tutakwenda kuangazia hiki kitu. Napenda angalau, haijui sijui uko kwenye nchi gani, lakini ningependa sana uweze kuwa makini na hawa wataalamu wanasiasa wanavyozidi kuongea, labda kule bungeni au nchi gani, labda nchi gani, labda wapi wanapokuwa wanakaa, kwingine kwenye majukwaa, kuweza kuwadanganya watu au kuambia watu vitu ambavyo pengine haviwezekani kuwepo. Lakini ni vizuri sana wakati wako wanaelezea maelezo yao, na wewe unajua vitu fulani kuhusu nchi yako. Endelea kuwa na mimi hapa, mimi naitwa Paul Magola. Tunakwenda kuchambua. Tutaanza kimataifa, tunachunguza ukuaji wa uchumi wa kimataifa na njia nyingi, mikakati, utundu mbalimbali ambao unatumika kukuza hizi nchi. Nakwenda kukupa takwimu kidogo tu. Mwaka 1978 kwenye nchi zilizokuwa zinafanya vizuri, China ilikuwa ni nchi ya 10. Marekani ambayo ilikuwa inaongoza mwaka 1978 ni nchi ambayo ilikuwa inaongoza inaizidi China, ilikuwa kwenye GDP ikiwa na 15.8, inamzidi China mara 15.8. Yaani China akiwa wa 10, Marekani akiwa ni wa kwanza, Marekani akiwa anamzidi China kwa ukuaji wa asilimia 15.8. Yaani ukizalisha mara moja nazalisha mara 15.8. Hebu jaribu kuangalia mshindani yote unaona kwenye biashara ambaye labda aidha unafanya restaurant au una chuo au una shule au una TV au una kitu chochote. Yaani wewe wakati ukizalisha mara moja, yule mshindani wako yeye anazalisha mara 15.8. What a tragedy. Yaani hebu jaribu kufikiria. Jaribu kufikiria vizuri hapa kwenye biashara unayoifanya, labda kwenye kampuni unayoendesha, au labda wewe ni kiongozi labda wa hoteli ama ni kiongozi wa familia yako. Kwani familia yako mkipata 100, mwingine anapata mia ngapi, mwingine anapata 1580. Yaani hakuna mzani pale. Kama ni mzani, maanake hauko balance, uko hivi, uko exponential. Yaani ilikuwa ni exponential growth. Twende miaka 20 baadaye, kwa maana kwamba kufika mwaka 1998, 78 mpaka 98 ilikuwa ni miaka 20 ambayo inakuwa imeshapita pale. China ilikuwa ni nchi ya saba kwenye ukuaji wa pato, wa uzalishaji wa pato la ndani, yani GDP, gross of domestic product. China ilikuwa ni nchi ya saba, Marekani akiongoza kuwa nchi ya kwanza duniani akizidi China mara kwa asilimia 8.2, asilimia 8.2. Maana yake China akizalisha mara moja, Marekani anazalisha mara asilimia, Marekani anazalisha mara 8.2. Yaani ukizalisha mara moja, unafanya biashara uko kwenye kitu chochote ambacho unajihusisha nacho. Ukizalisha mara moja, yule mpinzani wako anazalisha mara 8.2. What a tragedy. Yaani kikawaida kama ukikuta una akili ndogo, unawahi sana kukata tamaa kwa sababu hakuna ushindani wa hivyo. Maana yake yani this is exponential unexpectedly. Yaani hiyo sasa haitarajiki. Yaani hauwezi hata kusema kwamba labda ngoja nikomae mwaka huu kwa sababu the guy is too high. If it's a giant, so kama ni measurement is a brain, he is a gigantic. Marekani ilikuwa ni nchi ya nane, ilikuwa ni nchi ya kwanza ikimzidi China kwenye GDP kwa 8.2 mwaka elfu baada ya miaka 20 kutoka 78 kuja 98, miaka 20 baadaye. Look here. Mwaka 92 China walilaunch kitu kinaitwa Made in China 2025, yani kufika mwaka 2025 Wawe na kitu kinaitwa Made in China 2025. That was a slogan ambayo kila mtu aliambiwa aweze kuitekeleza ile slogan kwamba chochote tunachokifanya, makampuni ya ndani, makampuni yanayotoka nje, watu wanaofanya kazi, watu wetu wa China wanaofanya biashara hapa, watu wetu ambao wanatoka vyuoni, watu wetu ambao wanajihusisha na mambo ya ujasiriamali, watu wenye viwanda, kumbukeni walitangaziwa kwamba tuko tuna kitu hapa kinaitwa Made in China 2025, meaning baada ya 2025 China iweze kuidominate dunia, yani iweze kutawala dunia, kwa maana ya kwamba yuan hela yao itakuwa iko juu, lakini pili, maana yake ikibidi sasa, yani kama ni China iweze kuirisha dunia kwenye kila namna. You and I, most of us now we are shopping China. Wewe unavaa suti nzuri kama ya kwangu au suti nzuri labda kama aina fulani, au unavaa nguo fulani labda shati au kitu chochote kile, angalia vizuri, inawezekana ni made in China. Inawezekana you are implementing the program, the slogan Made in China 2025. Watch here. Sasa listen, baada ya kuwa wameshafanya, wamesha cast vision, wale cast vision, yani walitangaza hello, this is China, tuna mpango wetu ni kwenda hivi na hivi, sio leo, sio mwaka 2002, sio mwaka 2000, sio mwaka 2010, ni mwaka 1995 China na 1992 China waliitwa watu wake. Okay, listen, what can you do for China? What can you do for us? How can we help you? How can we do with you? How can we partner? Listen. Baada ya hapo China, miaka michache baadaye China, mwaka juzi 1900 2000 na 2018 China, Marekani alikuwa anaongoza kwa 1.42, 1.42, akiwa ni nchi ya kwanza kwenye ukuaji wa GDP, gross of domestic product, akiwa ni nchi ya kwanza duniani akimzidi China kwa 1.42. What a tragedy! Hivi umenielewa mwanzoni? Kutoka mwaka 78 kumzidi China mara 15.8, baadaye 8.4, leo 1.42. What did they do? What did they do? Yawezekana kuna watu fulani ambao wanafanya biashara. Unaweza kusema ah, huyu Magola mbona leo anatuambia mavitu makubwa sana ya kimataifa ya kinini na nini, mimi najifunza nini? Listen. I don't know what's a competitor you have in your any arena of life, kwenye eneo ambalo unalofanya, sijui kama una washindani wa aina gani, lakini best and the best and the best ni kwamba what's your vision? China walitangaza mtizamo wao mwaka 2025. Bado hatujafika 2025. Sasa hivi kuna ushindani, nani atatoa simu za 5G, nani atatoa 5G network. Maana yake nini? Kwamba nani ataenda kukamata ulimwengu wa network, ulimwengu wa mtandao, nani atakwenda kukamata? Sasa hivi nchi zile zote ukiangalia wanashindana, wako busy. Japan si wapi, India sasa hivi na wao wamo na nini na nini, yani Marekani ambayo tunamzungumzia leo kwamba na watu mwaka 78 alikuwa anaizidi China, ikiwa China tayari bado ina population ya watu 1.2 billion population of people. Mwaka 78 walikuwa bilioni 1.2, lakini bado Marekani ilikuwa inaizidi mbali mara 15.8. Sasa nini walichokifanya? Inawezekana kuna mshindani au kuna mtu yote ambaye anafanya hiki katika anga fulani ambayo anaifanya, lakini anafanya vizuri sana kuliko wewe na anakuzidi kwa kiwango fulani. So learn something from here. Namba moja, what do you have to do? Namba moja, lazima uweze kujifunza. Okay, utengeneze maandalizi sio ya kumshinda leo au kufanya vizuri kesho. No, ni ya kufanya vizuri kesho kutwa. Yaani sawa, fulani anafanya vizuri kuliko mimi, okay, sawa, mwakani sitaki iwepo hili. What do I mean? Miezi 12 ya maandalizi brother, miezi 12 ya maandalizi ya kwenda kuingia. Inawezekana fulani alikushinda, kama wewe ni mwanasiasa au wewe labda ni mjasiriamali au wewe ni nani. Inawezekana fulani alikushinda, alifanya vitu vizuri, lakini what's your preparation kwa 1 years to come, 2 years to come, 5 years to come, 10 years to come? What's your preparation? Maandalizi yako ni yapi? Okay, maandalizi yako ni yapi mwaka baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka 2, baada ya miaka 5, baada ya miaka 10? Maandalizi yako ni yapi? Listen to me. Hiki ndicho kitu ambacho kilienda kuitawala, kimetengeneza sasa hivi China to become a gigantic nation in the planet. Leo hivi China, wakati Marekani akipita wako nyuma, akipita wako nyuma, kwa sababu mtu mmoja alikuwa anasema Magola, lakini si Wachina wana copy. That's among of the strategic planning. Ukitengeneza Nike wanatengeneza Nice, ukitengeneza Reebok wanatengeneza Reebok.
Ukitengeneza Samsung wanatengeneza Samsung. Ukitengeneza Apple wanatengeneza Man, that's a logistic plan. Kwa nini? Kwa sababu moja, wamejiandaa kwa ajili ya vita ya maendeleo. Wewe pia sijui kama uchumi wako leo uko vipi, kwenye familia yako, kwenye kampuni yako, kuna competitor mwingine ambaye unakutana naye. Je, lakini umejiandaa vipi kwenye hiyo vita ya maendeleo? Kwa sababu maendeleo ni vita, kwamba vita ya uchumi ni moja kati ya vita mbaya sana duniani. Sasa endelea kusikiliza hapa. Tunakwenda kuangalia kwamba kwenye nchi zilizoko Afrika Mashariki, wewe ambao unaishi Afrika Mashariki au unaishi Afrika na unaweza ukanielewa vizuri, lakini you can learn something kwa sababu the big thing is I teach you in the bigger picture and I want you to localize in the small picture so all this training can work on your way. Tano, Rwanda ilikuwa inaongoza kwa Afrika Mashariki kwenye ukuaji wa domestic product, kwa maana ya kwamba ilikuwa inaongoza kwa GDP kwa asilimia 7.6 ikifuatiwa na Congo. Congo ilikuwa ni nchi ya pili kwa Afrika Mashariki ambayo ilikuwa inakuwa kwa 6.9, lakini pili anayefuata ni Tanzania. Sisi maybe you and I or you and your friend somewhere unaweza ukaona kama nchi yako iko sehemu gani. Ya tatu ilikuwa ni Tanzania ikikuwa kwa asilimia 6.16, lakini ya nne ilikuwa ni Uganda ikikuwa kwa 5.19 na ya sita ilikuwa ni Burundi mwaka 2015. Burundi ilikuwa ni nchi ya mwisho ikienda ikigrow by negative 3.90 percentage in GDP, gross of domestic product. Unaanza kupata picha mwaka 2015. This is how the real picture was. You need this. Ukihitaji hizi nani, naweza nikakutumia of course hivyo, nitumie email, naweza nikakutumia hizi document, kila kitu. Ingia Paul Magola, ni DM ndiye Magola, nataka hizo detail, nataka hizo data na hizo statistics ambazo uko nazo uweze kunifundisha. I'm not just talking this, mimi I'm not a politician, mimi sio mwanasiasa, lakini nataka nikupe zile data ambazo zinaeleweka na ni za ukweli. Sikiliza, mwaka 2015, mwaka 2020 kwenye kwa nchi za Afrika Mashariki, kwa maana kwamba hizi nchi tano ukiongeza na Kongo ambayo imeingia kidogo mapema, mwaka 2020 ya kwanza kwenye ukuaji GDP ilikuwa ni Rwanda ikikua kwa 5.9 asilimia. Ya pili ilikuwa ni Tanzania ikiwa na 4.8 na ya tatu ilikuwa ni Uganda ikikua kwa 2.95, lakini Kongo ilikuwa ni nchi ya nne ikikua kwa 1.74 na Burundi ilikuwa ni ya tano ikikua kwa 0.33% na ya sita ilikuwa ni Kenya. Ndugu zangu, Kenya mwaka 2020 Kenya ilikuwa inakuwa kwa negative 0.25% 2020. Kenya ilikuwa iko hapa kwenye upande wa GDP. Jana mwaka 2022 Rwanda bado ikashikilia pale namba moja, Rwanda ikiwa inakuwa kwa 7.9, Kenya ikiwa inakuwa kwa tano. Ya pili ilikuwa ni Kenya 2000 kutoka zero Kenya kutoka zero, kutoka minus, yani negative 0.25 2020 to 5.5 2022. What a tragedy. What a tragedy. What's happened to Kenya? What's happened? Nini kilitokea Kenya? Je, ni zile kelele za kwamba wanaelekea uchaguzi, labda rais ilibidi aweze kukomaa, kuweza kukomaa kwenye mfumo wa uzalishaji, bidhaa ziweze kwenda nje, viwanda vifanye kazi vizuri, waweze kuzalisha, aweze kuzalisha ajira na nini na nini. I do not know, lakini but we can go on look on this. I have a lot of skills, I have a lot of techniques to have all these documents. Na namba tatu ilikuwa ni Tanzania. Juzi 2022 Tanzania ikiwa inakuwa kwa 4.8, lakini namba nne ilikuwa ni Uganda. Uganda wanajitahidi sana. Congratulations to Joel Museveni, Rais Yoweri Museveni Kaguta akiwa kama mtu wa nne kwa kuongoza nchi yake wakiwa wanakuwa kwa 4.6, lakini pia nchi ya tano ikawa ni Congo. Congo wakiwa wanakuwa kwa 4.6. Congo they are doing better by the way, kama wakiweza kuendelea hivi. Namba sita Burundi wakastuka, no, we've been over almost operating at the end. Now we want to go to the top. They arrange, wakajipanga mipango mikakati na nini, wakajifunza changamoto ambazo zinatokea kwenye nchi na nini, vitu nini wafanye, wapi waache, punguza vita, kaa na watu vizuri, saidia makampuni ya ndani kuweza kukua, kuzalisha vizuri, simamia kuhusu mambo ya viwanda, ongeza ajira na vitu kama hivyo. Burundi ikawa inakuwa.
2022 Burundi, kwa Burundi approximate ilikuwa inakuwa kwa 3.6 kwa GDP. Listen to me. I don't know what you are doing today. Yaani sijui kama leo wewe unafanya nini. Wewe unafanya biashara, wewe ni mkufunzi, wewe ni mjasiriamali, au wewe ni mwendeshaji wa taasisi fulani, au wewe ni kiongozi wa nchi au wa serikali. Je, ulishawahi kukaa kufanya tathmini kwamba unakuwa kwa kiwango gani? Kwa sababu kama huwezi kujua unakuwa kwa kiwango gani, hauwezi kupata security part ya kuweza kumaintain kuanzia pato ulilonalo kwenye maisha yako wewe kama wewe binafsi. Achana kwamba na kampuni yako, achana kuhusu nchi yako, achana kuhusu watu unaoongoza, lakini lazima uweze kujua, namba moja, kufanya tathmini ya pale ulipo unaingiza kiasi gani, lakini namba mbili, kuweza kutengeneza projection, matarajio kwamba okay, sawa, I'm doing this and this XYZ, lakini nataka angalau miaka 2 baadaye niweze kufika sehemu fulani. Ah, okay, alafu cha pili, kuweza kuweka mipango mikakati mizuri ya kisasa ya kuweza kufikia kwenye ile lengo. Lakini namba tatu, what you have to do, develop good leaders. Kama ni familia, kaa na mke wako na watoto wako, tengeneza culture, yani tengeneza utamaduni wa kujifunza, wa kutengeneza viongozi, ili hata kama baba haupo, ili hata kama wewe mwenye biashara au mwenye kampuni haupo, still your company can generate money. Lakini pili, create good leaders. Lakini pili, ambacho cha tatu ambacho uweze kutengeneza ku grow kwenye eneo lako, grow something called innovation campaign. Ongeza sana, wekeza sana kwenye kampeni za uvumbuzi na ubunifu ili uweze kubuni na kuendeleza njia mpya. This is how all big nation did. Na cha muhimu, hii ni siri. Soma, tuko kwenye kipindi gani? Tuko kwenye kipindi cha utandawazi, globalization. Bro, science and technology is owning the world, yani ndio inayoimiliki dunia. Sayansi na teknolojia ndio inaimiliki dunia. Pengine labda huja subscribe kwenye channel hii, naomba uweze kusubscribe kwenye channel hapa ya Paul Magola, click subscribe. Lakini pili, kama unataka kuweza kuelewa vizuri kuhusu mambo ya uchumi, naomba uweze kuscroll zile video nilizoweka hapo nyuma za kwamba okay, za kuyumba kwa uchumi na madhara yake, kwa sababu guys, it's very good to know the situation so you can even get to understand how to handle it. Lakini if you don't know idea, anyway, God bless you. Whether you have a company au wewe labda na nchi yako, wewe ni kiongozi, kuna sehemu ambayo ulikuwa unahitaji kuweza kupata support au unahitaji detail nzuri za kuweza kuwaelezea watu wako, bro, we can give support. Lakini you have a company, you have a business that is still going, is growing linear, mara inakuwa, mara inashuka, mara inakuwa, inashuka, and you need some strategic planning to grow yourself or your company or your area exponentially. We are here. Andika ujumbe wako hapo chini au ni njoo DM, tumie email katika magolapaul@gmail.com. Mimi and my company, we can give support on that. God bless you. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel Paul Magola, do so please. Share the video with somebody who you love very much. God bless you.